Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkutano wa kitaalamu kwa ajili ya kuanza zoezi la manunuzi ya pamoja ya dawa kwa ajili ya nchi za kusini mwa Afrika SADC umeanza leo jijini Dar es Salaam, lengo likiwa ni kuziwezesha nchi 16 kufanya manunuzi hayo. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa huduma za dawa na mfamasia mkuu wa serikali Daudi Msasi anasema.
Baada ya kikao hiki watakapokuwa wameshamaliza na kukubaliana ule mwongozo, utekelezaji unaanza. Kwa hiyo nchi zitakuwa na nafasi ya kutoa ni kiasi gani zinahitaji, budget watakazokuwa nazo, wanataka hizo products zianze kuwa delivered lini, lakini tayari ndani ya MSD ukiingia wameshajipanga. Ndio maana umeona kuna mtu amejitambulisha kama ndio kiongozi msimamizi mkuu wa masuala ya manunuzi kwa ukanda wa Afrika, kwa nchi za SADC. Yupo. Kwa hiyo MSD yenyewe iko tayari. Kinachosubiriwa hapa ni baada ya mwongozo kutoka na wao kuleta mahitaji, manunuzi yanaanza.
Aidha amesema Tanzania itanufaika zaidi na mfumo huo wa manunuzi ya pamoja.
Kwa nchi ya Tanzania faida ni kubwa. Kwanza lazima tujipongeze kwa kupata hiyo nafasi, kwa sababu moja, itatoa nafasi kukuza viwanda vya ndani kuweza kuzalisha hizo product, lakini mbili, inaipa nafasi ya kuongeza uwezo wa kitaalamu kwa wataalamu wetu ndani ya nchi kuweza kutekeleza majukumu, lakini tatu, inakuwa ni kiungo ambacho ni kizuri na nchi zingine zinaweza kuaminika na kupata fursa zingine zaidi kutokana na huu uaminifu ambao tumepewa kwa sasa hivi.
Naye kaimu mkurugenzi wa ununuzi wa bohari ya dawa Abdul Mwanja amesema tayari wameshajidhatiti katika kutekeleza zoezi hilo.
Tumefungua ofisi ndani ya idara ya ununuzi ya MSD. Tayari tumefungua ofisi ambayo inashughulikia na manunuzi ya SADC. Lakini pia kwa kipindi cha mwaka uliopita MSD imeanza kununua dawa moja kwa moja kwa wazalishaji, na mpaka sasa tuna karibu wazalishaji 148 ambao wana mikataba ya kuuzia dawa MSD. Kwa hiyo tayari tumeona tumeshaongeza wigo kwa kuwa na namba kubwa ya wazalishaji, na hatutotumia zaidi wale tunasema watu wa kati ama distributor, bali tutatumia wazalishaji wenyewe. Kwa hiyo tuna uwezo wa kupata, tuna uhakika wa ubora wa dawa sasa, lakini pia tuna uhakika wa kupata bei nzuri kwa sababu tunashirikiana na wazalishaji wenyewe moja kwa moja na sio tena watu wa kati kama ilivyokuwa mwanzo.
Kuhusu faida zitokanazo na mradi huo, Mwanja anaeleza.
Kwa kununua tu kwa jumla kwa nchi tumeweza kufanikiwa kupunguza bei, na tumeweza kupunguza kwa mwaka wa fedha uliopita karibu kwa asilimia mpaka 40% kwa baadhi ya dawa. Maana yake kama tutapoenda kwa kununua kwa jumuiya sasa, tuna uwezo wa kuongea na kupunguza bei zaidi. Maana yake kwa fedha chache tuliokuwa nayo tuna uwezo wa kununua dawa nyingi zaidi na kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo moja ya faida ni kwamba tutaendelea kupunguza bei ya dawa ambayo itawezesha sasa kuwafikia wananchi wengi zaidi kabla ilivyokuwa mwanzo, kwa kiasi kile kile cha fedha ambacho tunakipata kwa sasa. Kila nchi itakuwa ina fedha zake. Sisi kama wanunuzi tutakuwa tunaingia mikataba ya muda mrefu kati ya miaka 2 mpaka 3, na tukishapokea mahitaji na nchi kuthibitisha kuwa na pesa, kwa hiyo tutaagiza sasa dawa kwenda kwa hizo nchi husika. Kwa hiyo kila nchi itajihudumia yenyewe, lakini itatulipa sisi kama MSD zile tunaita gharama za uendeshaji. Kuna takriban zaidi ya dawa 100 ambazo tutaanza nazo, ambazo tutajadili, lakini listi itakuwa inaongezeka kadri mahitaji yanavyohitajika.
Tanzania imekabidhiwa jukumu hilo chini ya usimamizi wa bohari ya dawa MSD, ambapo kwa kuanza wataanza kusambaza aina za dawa 100 na tayari wazalishaji zaidi ya 100 wameshasajiliwa katika mfumo huo. Peter Edson, MCL Digital, Dar es Salaam.